Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote. Ndugu mtazamaji, ninayo furaha kubwa sana leo hii kuitambulisha DVD hii ambayo imebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu unaosema nirudieni mimi kwa zaka na sadaka. Ujumbe huu tunaupata kutoka katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Napenda nikueleze ndugu mtazamaji kwamba DVD hii inakuja mikononi mwako si kwa bahati mbaya, bali ni mpango mahususi wa Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako. Sisi watu wa Mungu tunadaiwa. Mungu anapenda tumtolee. Tunamtolea Mungu si kwa manufaa yake Mwenyezi Mungu, ila ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Na sisi tunasema kwamba tunatoa kwa ajili ya kulitegemeza kanisa, tunatoa kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu kama watangazaji wa habari njema. Kwa hivi tuna matatizo mbalimbali katika kanisa ambayo yanatuhitaji sisi tutoe. Kwa hivi tuamshe mioyo yetu tunapoiangalia DVD hii, tuyapokee maneno ambayo yapo katika DVD hii kwa moyo wa furaha. Ninapenda uifurahie DVD hii. Ninapenda umfurahie mzungumzaji, mtoa habari njema hii juu ya kutoa zaka, kutoa sadaka. Ndivyo ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambavyo unatueleza katika kutoa. Mungu anasema ingekuwa heri leo uisikie sauti yake na msifanye migumu mioyo yenu. Ninakutakia mtazamaji mzuri ambao utakugusa. Ninakutakia mafanikio katika mageuzi ya roho yako, hususan jambo hili la kumtolea Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Roho ya utoaji ndani ya kanisa imekuwa na changamoto kadhaa. Jambo hili limepelekea wachungaji wengi kuliwekea mikakati. Leo tunaye mlei mwenzetu ambaye naye ameguswa na kulizungumzia hili, hususan ni zaka na sadaka. Hebu tumsikie ni kipi hasa kimemsukuma kutoa DVD hii.
Palikuwa na padre mmoja ambaye kila siku hali ya utoaji katika parokia yake ilikuwa inamhuzunisha sana. Kila siku matoleo katika kanisa lake yalikuwa yanashuka. Kwa ujumla, roho ya utoaji ilikuwa ikipungua siku baada ya siku. Jambo hili lilimfadhaisha sana. Wakati anatafakari namna ya kuinua roho ya utoaji katika kanisa lake, akakumbuka ya kwamba katika parokia ya jirani paroko mwenzie amefanikiwa sana. Roho ya utoaji katika parokia ile ilikuwa iko juu sana. Linapokuja suala la zaka, suala la sadaka, suala la michango kwa ajili ya kutegemeza lile kanisa, waamini walikuwa wako juu sana. Basi padre yule aliamua kufunga safari kwenda kwa jirani yake na kumuuliza siri ya mafanikio yake. Basi yule padre akamwambia, ndugu yangu, hali ambayo ipo kwenye parokia yako hata kwangu ilikuwepo. Kwa kweli parokia hii nilikuta katika hali mbaya mno. Roho ya utoaji hapa ilikuwa iko chini sana. Nilichokifanya mimi, nilifanya utafiti kuangalia katika parokia yangu hii nina waamini wa namna gani. Nikagundua ya kwamba kwenye parokia yangu pana waumini wa aina tatu. Aina ya kwanza ya waamini ni majabali, ama unaweza kusema mawe. Unajua tabia ya jabali, ili upate kokoto lazima utumie nyundo, utwange kwelikweli, halafu tena ndio unafanikiwa kupata kakokoto kadogo sana. Sasa wako waamini wa namna hiyo katika parokia yangu. Yaani ni wale ambao bila kupata nyundo katika maisha hawaguswi na ile kitu ya kutoa. Na hapa yule padre akampa mfano mmoja.
Kwamba palikuwa na mzee mmoja alikuwa ni tajiri sana. Siku ya sikukuu aliwachukua watoto wake akaamua kuwapeleka bichi wakafurahi. Walikuwa vijana wawili, kamoja kadogodogo hivi na kingine kakubwa. Walipofika kule bichi, wakati wale watoto wanacheza cheza, yule mzee akaamua kwenda sehemu ya kinywaji, ajipatie kinywaji, Coca-Cola au maji, ashushe kiu. Wakati anajongea eneo ambako wanauza vinywaji, akamuona kijana mmoja ni mchafu mno. Alikuwa anasukuma toroli kwa ajili ya kubebea taka. Kwa muonekano tu yule kijana alionekana kwamba amechoka, ana kiu, anahitaji kitu fulani, lakini alikuwa hana kitu mfukoni. Basi akamsogelea yule mzee katika namna ambayo kama vile yule mzee anaweza kumuonea huruma, angalau ambakizie kale kasoda naye akate kiu. Yule mzee kuona hali ya uvundo ya yule kijana akasogea mbele zaidi. Aliposogea mbele zaidi, yule kijana naye akamsogelea. Mzee akaona sasa hii sio sababu, akaamua kumpa mgongo, halafu akajifanya yuko bize na simu ili yule kijana asiweze kumsemesha. Basi yule kijana akabaki amenata pale, hafanyi jambo lolote, anamwangalia tu yule mzee. Ghafla wakati mzee amempa mgongo yule kijana, akasikia sauti ya mwanae mkubwa akiongea na yule mdogo, Junior, usiende huko. Kuja kugeuka ni kwamba walikuwa wanacheza mpira wale watoto. Sasa mpira ukawa umepigwa umbali mrefu ambao unakatiza barabara, na kuna lori la mafuta lilikuwa limeachiliwa linakuja, na ni dhahiri lile lori lilikuwa linakwenda kumgonga yule mtoto mdogo ambaye alikuwa anaitwa Junior. Kaka mtu alikuwa anajitahidi kumfukuzia Junior ili amrudishe asiendelee kwenda kule barabarani, lakini umbali ambao alikuwepo kati ya yule mtoto na ule mpira na kaka mtu ilikuwa ni dhahiri kwamba asingeweza kumkuta yule mdogo wake. Katika hali ya kuchanganyikiwa, yule mzee naye alitupa soda yake akaanza kumkimbiza mtoto angalau amdake. Ilikuwa ni ngumu sana. Ni wakati huo huo yule kijana ambaye alikuwa amevaa malapulapu na uvundo alichukua ile toroli lake la taka akalisukumiza katikati ya barabara. Lile lori likaja likagonga lile gari ya taka, halafu likapunguza mwendo. Kupunguza mwendo, yule kijana akafanikiwa kumsukuma Junior akaenda upande wa pili wa barabara. Lori likapitiliza. Mzee akawa anatweta, hana cha kufanya. Akamkimbilia yule kijana ambaye alikuwa na uvundo, akamkumbatia. Haraka sana akatoa mfukoni $5,000 kumpa kijana kama asante. Yule kijana akasema, asante mzee wangu, sitachukua hela yako kwa sababu nimetimiza wajibu wangu kama binadamu kuokoa roho ya binadamu mwenzangu. Mzee yule yule ambaye alikuwa mgumu kutoa shilingi 500 kumnunulia maji yule kijana, sasa alikuwa tayari kabisa kutoa $5,000 kumpa asante huyu kijana. Ni hili janga ndio lilomsukuma akajikuta naye anakuwa na roho ya utoaji. Sasa wako waamini wa namna hiyo katika parokia na makanisa yetu ambao hawasukumwi, ni mpaka kwenye familia apate matatizo fulani au majanga fulani ndio unakuta wanapeleka sadaka kanisani. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya waamini ni wale ambao wanaitwa sponge. Tabia ya sponge ni kufyonza maji, lenyewe linatanuka, linanenepa namna hii, lakini kuachilia maji halitaki. Ukitaka upate maji kwenye sponge, basi lazima na wewe ulikamue hivi, ndo angalau utapata vimaji kidogo kwenye sponge. Sasa wako waamini wa namna hiyo ambao ili upate chochote kutoka kwao basi lazima uwakamue, maana wenyewe wanapenda kunufaika tu na kanisa, lakini hawataki kulitegemeza kanisa. Nakumbuka yuko mzee mmoja ambaye ana hela sana, lakini huwa haendagi kanisani. Siku hiyo akamchukua mjukuu wake wakaingia kanisani. Ile kuingia tu yule mzee akaanza kutoa lawama, angalia watu wa hapa, madawati mabovu, yana vumbi, hata kusafisha wanashindwa kusafisha. Wakati wanaendelea na ibada, umeme ukakatika, pakaanza kuwa na joto. Ina maana watu wote hawa wameshindwa hata kuchangia hela ya jenereta angalau kuwe na mapanga boy humu ndani ambao wanafanya kazi. Ona sasa na suti yangu hii jasho linavyoweza kunitoka. Wakati anaendelea mbele kidogo, mara padre akawa akiongea hasikiki. Angalia sasa mapadre wengine, mic iko pale, kwani asipaze sauti vizuri na wakaweka sauti nzuri wakaweza kuzichuni, sisi kazi zinakuja moja kwa moja. Mwisho wa siku, wakati ibada inakwenda mwishoni, yule mjukuu akamuuliza babu yake, kwani babu umetoa sadaka shilingi ngapi? Akamwambia nimetoa 500 yangu hapa. Akamwambia sasa babu, kwa 500 yako Upate dawati zuri lenye masponji, upate na maspika mazuri, upate na feni, upate na jenereta kwa 500 tu. Huoni kwamba utakiwa uongeze zaidi? Ujumbe ukamfikia yule mzee. Wako waamini wa namna hiyo ambao ni masponji. Kanisa liwapatie vile ambavyo wanahitaji, lakini wao hawataki kutumia rasilimali zao ili kanisa liweze kufanya huduma yake. Na aina ya tatu na ya mwisho ni wale waamini ambao ni sega la asali. Tabia ya sega la asali ni kudondosha. Asali huwa inadondoka tu. Sasa hawa ni wale waumini ambao roho ya utoaji imejaa hivi kwamba wakati wote wao huwa wanadondosha sadaka na zaka zao katika makanisa yetu, na ni wachache sana ambao wanatumia rasilimali zao kwenye kutegemeza makanisa yao. Sasa lengo la DVD hii ni kuongea na wewe mpenzi mtazamaji, ili kuondokana na ile roho ya jabali, kuondokana na ile roho ya sponji, uelekee kwenye ile roho ya sega la asali.
Ni wakati wa kumshukuru Bwana kwa mali tulizo nazo. Swali mbili na tujiulize, tumeleta kitu gani mbele zake? Ni wakati wa kumshukuru Bwana kwa mali tulizo nazo. Swali mbili na tujiulize, tumeleta kitu gani mbele zake? Leteni zaka, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Wengi wetu tumeleta mabaki ya vile tulivyotumia, tumemdhulumu Mungu wetu tukidhania hatuoni ole wetu. Wengi wetu tumeleta mabaki ya vile tulivyotumia, tumemdhulumu Mungu wetu tukidhania hatuoni ole wetu. Leteni zaka, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Tumelekeza kazi zilizo bora, naye atatubariki.